Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 7 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mnazareti Duni. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na ile aya ya 46. Neno la Mungu linasema, Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Kwa unyenyekevu Kristo alianza kazi yake kubwa sana kwa ajili ya kuinua jamii ya watu walioanguka. Akipita karibu na miji na makao mashuhuri ya elimu, alifanya makao yake katika kijiji duni kisichoeleweka vizuri cha Nazareti. Katika mahali hapa ambapo palidhaniwa kwa kawaida kuwa hakuna jema lingeweza kutokea, mkombozi wa ulimwengu alitumia sehemu kubwa ya maisha yake akifanya kazi yake kama seremala. Maskani yake yalikuwa miongoni mwa maskini. Familia yake haikuwa maarufu kwa elimu, utajiri au cheo. Katika njia ambayo ilibidi maskini waliotelekezwa wenye huzuni wakanyage, alitembea alipokuwa duniani, akichukua juu yake shida zote ambazo wenye kuteseka wanapaswa kubeba. Ilikuwa ni majivuno ya kiburi kwa Wayahudi kwamba Masihi angekuja kama mfalme, akiwashinda adui zake na kuwakanyaga wapagani katika ghadhabu yake. Lakini haukuwa utume wa Kristo kuwainua wanaume na wanawake kwa kuhudumia kiburi chao. Yeye Mnazareti duni angeweza kumimina dharau juu ya kiburi cha ulimwengu, kwa kuwa alikuwa amiri jeshi katika nyua za mbinguni. Lakini alikuja kwa hali duni, akionyesha kwamba si utajiri wala cheo wala mamlaka ambayo Mungu wa mbinguni anaheshimu, bali kwamba anaheshimu moyo uliopondeka, unaofanywa kuwa bora kwa nguvu ya neema ya Kristo. Kristo alifunga maisha yake ya kazi ngumu na kujinyima kwa niaba yetu, kwa dhabihu kamilifu kwa ajili yetu. Kristo ni Mwokozi aliye hai. Leo ameketi mkono wa kuume wa Mungu kama mtetezi wetu, akituombea, na anatuita tupate kumtazama na kuokolewa. Lakini daima imekuwa ni kusudi la dhati la mjaribu kumzuia Yesu asionekane, ili tupate kuongozwa kuegemea mkono wa binadamu kwa ajili ya msaada na nguvu. Na amelitimiza kusudi lake vizuri sana, kiasi kwamba sisi tunapogeuza macho yetu kutoka kwa Yesu, ambaye ndani yake ndiyo kiini cha tumaini lote la uzima wa milele, tunawatazama wanadamu wenzetu kwa ajili ya msaada na uongozi. Kama nyoka alivyoinuliwa jangwani na Musa, ili wote ambao walikuwa wameumwa na nyoka wa moto wapate kumwangalia na kuishi, ndivyo ambavyo mwana wa Adamu lazima ainuliwe mbele ya ulimwengu na watumishi wake. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninawezaje kupinga mvuto wa majaribu ya dunia kuhusu mamlaka, utajiri na umaarufu? Na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mibaraka ya Bwana iwe nawe sasa na hata milele.